Hapa mimi siruhusu mtu ajichomechome misindano. Sina mteja wa design hiyo. Amka ni washakufa sana magolini. Mtu kashajichoma hapo hapo unakuwa tena mzoga. Utampeleka wapi yule?
Hamna pa kumpeleka.
Huna pa kumpeleka. Mwisho wa siku utasubiri usiku umtie kwenye dustbin ukamtupe. Na hapo sasa ni kitendo cha kumtupa sasa kule utakwenda kumtupa no, maana hapo njiani tu lolote litakukutana nao, kukutana na wazee tu, msala wako umemuua wewe huyo.
Huko huko.
Yaani ni riski, oya, sio poa yani.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri. Kwa hiyo sasa nikaona nampa na biti kabisa na nikamwambia is the first and last.
Nakusoma.
Fuck you man. Today is the first and last guy. You must change your style. If you want to smoke to my place, you must change your style, the way you smoke. I don't want to see somebody smoke like this and you come to my place. Sitaki kumuona mtu yote anavuta kwa uvutaji wako kama huo, afu unakuja kuvuta vuta kwenye golini kwangu kama hivi. Kwa sababu hatutaki mizogo kama hii. So today is the first and last.
Mm.
Please guys, if you want to smoke here, you must change your style. Kama unataka kuvuta, basi badilisha huo uvutaji wako. Nampa biti. Oh, sorry my brother bwana. So yeah, I need to even talk to you. You want to talk to me about what? Yeah? Unataka kuongea na mimi kuhusu nini? No, about another deal man, I want to teach you, eh? Kaambia okay. Just sit and tell me. You must change, change. I don't want to see like this. Finish your fucking shit, man. Malizia ni kumalizia zile damu. Kamalizia zile damu kabisa, kafutafuta bomba yake, kapandisha suruali sasa, ndio tunaanza kuongea sasa. Ananielekeza sasa. I got this shit nigga. So you know how to make it? Anaonyesha kibomba cha Krista.
Mm.
You know how to make it? Nikamwambia I don't know how to make it this. So did you know how to make it?
Mm.
Unajua jinsi ya kutengeneza? I mean, yeah, I know.
Mm.
I said, that's why I want to teach you. And if there is money. So one like this is going to sell even 70 rand. Or sometimes it's going to be even 100 rand. Yani unaweza kuuza shilingi 70 mpaka 100 kimoja.
Sawa.
Kimoja. So if you know how to make it, it's going to be easy and you're going to get money.
Mm.
Kaambia, okay, so money like this, so you're not going to be arrested. Yeah, you're going to be arrested. You're going to be arrested because it's a deal. It's not business.
Mm.
Kwamba utaenda kuwa arrested kwa sababu hii ni deal, sio biashara.
Mm. Mm.
Kaambia, okay, so can you teach me? Can you teach me? Akaniambia, okay, nitakufundisha kama uko tayari.
Mm.
Okay, so you must try to teach me because I want to learn a lot of things and a lot of stuff. Nataka kujifunza vitu vingi, si unajua zile na stuff nyingi kama hizo nahitaji pia kuzijua.
Mm.
Oh, okay. So let me to start today. Let me open my stuff. Akafungua kibegi chake, akatoa mtungi wa gesi.
Mm.
Kuna vimtungi fulani vidogo vidogo hivi vya gesi vya kuchomea vile ya.
Vidogo dogo vya gesi vile vya kuchomea vile. Eh.
Akakitoa kile kimtungi alikuwa nacho, kakiweka mezani pale kimtungi kidogo dogo cha gesi.
Mm.
Pap. Oh, sorry, you must go buy lighter for me. Lighter ni kibiriti cha gesi.
Kibiriti ya. Eh, inajulikana hiyo.
Nikaenda nikachukua gesi lighter pale pap, kaiwasha ile gesi. Alivyoiwasha sasa ikawa inaelekea huku sasa, ule moto wake unawaka unaelekezea huku. Akaniambia, did you see this light? Akachukua tube light ile, zile taa ndefu za chubu zile, taa ndefu zile.
Za chuma eh.
Akaichukua vile vile, akaambia, you see this? This I'm gonna cut piece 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 like this, small small piece to use. I'm gonna use this gas to cut piece piece for this. Nikamwambia, ananiambia atatumia hii gesi kukatakata vipande kwenye hii taa. Nikamwambia, I don't believe like that. So show me how to use. Nionyeshe unavyoweza, mimi siwezi kuamini. Eh bana, oya ile gesi noma mwanangu. Imechukuliwa ile taa kama hivi. Ile taa ikawa inazungushwa pale kwenye ule moto.
Mm. Mm.
Kwenye ule moto. Ile taa inayayuka kama nailoni mpaka inakuja kuwa kama mpira hivi. Ile ile taa mpaka inakuja kuwa kama mpira hivi.
Mm.
Ikaenda ikaenda mpaka yenyewe ikakatika kabisa, anainyonga hivi, ikawa kama bigijii, akaivuta hivi inakuwa kama bigijii.
Mm.
Afu ikaja ikakatika.
Mm.
Akawa anakata vipande anakiweka. Kikauka inakuja kuwa glasi ya chuma kama hivi, kama glasi kabisa ya taa.
Mm. Mm. Mm.
Kikauka. Bwana, ile gesi sio poa mwanangu. Ile gesi. Na ni moto ule ule. Nishajaribu mimi kwenye moto wa kawaida huu labda itayayuka ile. Haiwezekani. Haijakuwa ninavyotaka mimi. Mwisho wa siku bam, ikavunjikia mbali. Lakini ile gesi ule moto ule niliuchukua siku hiyo nikakujaribu hivi nikaona ndio vile vile inakuja mule mule.
Akaanza sasa kunifundisha jinsi ya kutengeneza vile vibomba. Akawa anakizungusha sasa kile huku ule moto unalenga hapo, si unajua zile. Afu na yeye anaanza kukizungusha.
Mm.
Anaanza kukizungusha kile, anakizungusha, mwisho wa siku akakata.
Mm.
Vilivyoachana sasa kile kipande kimoja akakichukua, akazungusha tena pale kwenye moto, afu akaanza kukipuliza. Anakipuliza kile huko kinavimba kidogo. Kinakuwa kama puto. Kinaanza kama puto, ilivyofika tu size kama kakirungu hivi kadogo kama hivi kakirungu, anaacha pale, anatoboa sasa tobo na kijiti tu. Ile ile tube light, yani inakuwa kama nailoni, afu akiitoa akiiweka pembeni, ikipoa ile chupa inakuwa.
Chupa.
Bwana ni. Unaweza kusema miujiza mzee wangu, shehe wangu, sio poa.
Mm.
Unaweza kuona kama miujiza. Basi nikashangaa. Akanitengenezea kama tano pale. Nikamwambia sasa kwa sababu madawa uliovuta umevuta 200. Okay, wewe 200 yako don't pay. Me I'm gonna take this 5 and then yani mimi nitachukua hizi tano afu usilipe wala nikawa hivi baridi. Mimi hizi tano ziache kwanza nitaziuza. Afu mimi nitafutia hela. Nikamwambia poa, no sweat. Chukua hizi tano. Sema mtungi wangu mimi nauacha hapa, kesho nitakuja kwa sababu nina mpango wa kuongeza gesi tena umeisha.
Mm.
Na mpango wa kuongeza gesi. Kwa hiyo nitakuja hapa kesho afu nitanunua na tube light, nunua tube light nije kukufundisha. Nitakuwa nakutengenezea za kwako au nakupa mwenyewe unaanza kujifunza.
Mm. Mm. Mdogo mdogo.
Ni mdogo mdogo. Poa, no sweat. Yule mwamba sasa akawa mwanangu sio rasta akawa mwanangu mshikaji wangu. Ananipigia simu tukabadilishana pale na namba na nini. Sometime moja namwambia mwanangu Uche atoke juu kule lada kuangalia lada, ashuke huku chini tufanye mazingira na nini.
Mm.
Basi siku hiyo sasa katoka yule mwanangu, naenda kumsindikiza rasta. Msindikiza mdogo mdogo. Nimefika pale katikati kuna mtu nikawa nimepishana naye, sijamuelewa elewa yule bingwa yule. Yaani appearance yake tu, the way he looking, nikawa sijamsoma soma.
Mm.
Nikamwambia wewe rasta, mimi naishi hapa. Kwa nini? Wakati siku zote waga naishia naenda kumpandisha gari kabisa. Anaenda, lakini siku hiyo kaona nimechange ghafla tu. Mwanangu naishia hapa bwana. Unaishia hapa eh. Ah, poa. Kwani nini? Nikamwambia ana naishia hapa mwanangu. Kuna mazingira sijaweka vizuri afu sio poa, sio kweli. Bana ile naishi hapa namchezeshea yule bingwa ambaye nimepishana naye anapoelekea kule, nikaona huyu mbona sio kama sio mtu mzuri huyu.
Mm. Shetani. Mm.
Huyu mbona kama sio mtu mzuri kwa sababu nimemwangalia nimeona kiunoni humu hapa kama kavimba.
Mm.
Si unajua zile kama ana kwaju hivi, kwaju kaliweka hapa afu kavalisha fulana hivi.
Mm. Mm.
Ile ikawa kama imetuna hivi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyomwangalia nikaona kabisa hii chafu hii. Huyu kama sio nduna huyu utakuwa kwa nini anakuwa juu saizi huyu? Huyu mtu mbadi. Kama sio mzee basi nduna, lakini ngoja. Kwa hiyo nilivyomwona kanipita yeye anashuka chini kuja golini, mimi nikaona sio kweli. Nikasimamisha kipikipiki hapa.
Mm.
Kuna janki alikuwa anapita na kipikipiki, nikamwambia wewe mwanangu, mfuatilie yule pale twende hadi chini pale golini kwangu. Si unapojua pale golini kwangu kwa Biko pale. Kwa yule mwamba Biko, twende tu hadi pale mwanangu.
Mm.
Sema ile pita kibati hapo, sitaki mtu yote akuone. Pita ile kibati. Sitaki, yani nataka tumuwahi yule janki yule pale anayeshuka mdogo mdogo wala asituone. Twende. Kwa mimi nilivyokalia kile kipikipiki tu, mwana wewe nikakivuta kweli kweli, tukampita yule janki, si unajua zile. Kumpita yule janki mimi nikafika, sikuenda kwa Uche juu kule, kumstua Uche. Nikawahi fasta kwa chini, nikamwambia bibi, hebu leta hiyo kazi yote. Nikachukua ile kazi yote, nilipochukua ile kazi yote, nikatoka nayo, nikachukua ndoo, nikatia maji, nikatia na nguo, jinzi kama mbili, nikajitumbukiza na zile kazi kwenye mifuko, afu nikailoweka ile jinzi na ile ndoo, afu nikaiweka pale pale mlangoni, pembeni ya mlango. Afu nikawa nimekausha kwa pembeni. Dakika sio nyingi namaliza tu ile shughuli pale, ile chafu inakuja mule mule. Ile kuja haijataka maongezi, haijataka nini, kwanza ikatoa, mpo chini ya ulinzi hivyo hivyo. Nataka tusearch ndani. Sasa tuko chini ya ulinzi vipi?
Mm.
No, we are working here, nipo kazini. Niko chini ya ulinzi.
Mm. Mm.
Alone like this. So you wanna search my place without even paper, any kind of paper from police, from court. You want to search to my house like this? Yeah? That the way you work. Kwamba ndo mnavyofanya kazi kwa staili hiyo, bila hata barua tu nitakuja kusearch kwangu. Okay, fine. Go search. Mimi naomba hivyo, poa. Ingia ndani usearch.
No, I don't want to search in you and outside. I want to search in you also, you're supposed to be here. Yaani nataka niwe na search na wewe mwenyewe upo humu muda humu ndani.
Nda.
Nikamwambia okay, poa, baridi. Kweli. Oya, sehemu alizokuwa anagusa yule chafu ndo machaka yangu yote.
Mm.
Ile chafu ile nilivyoiona nuksi.
Mm.
Sehemu alizokuwa anagusa zote ndo machaka yangu yote mule nilikuwa napigilia.
Mm. Ya kupigilia. Mm.
Yaani mule mule ndo alikuwa naenda na mimi ndo machaka chaka yangu mule mule.
Anagusa.
Kwa hiyo nicheza ile ndoo iko nje pale.
Mm.
Ndoo nimeloweka zile nguo afu ndani ya jinsi moja mule ndo nimetia mzigo. Sio, afu nimeiloweka ndoo.
Mm.
Yaani huwezi kujua, utaona miguu michafu tu ile mtu anataka afue. Si unajua zile.
Mm. Mm.
Booster kazi nikawa nimeisave ya kwa design hiyo. Kwa ile chafu kila sehemu mpaka ikafikia hatua ikaambia mleteni ngazi.
Mm.
Nikamwambia si ngazi humu hamna. Hamna ngazi. Basi no sweat. Ikapanda dirishani kama hivi hapa, ikafungua. Kwenye roof kama hivi kuna kitobo cha kwenye kona kule, cha kuendea juu, cha kuendea juu.
Eh, juu ya dari. Mm.
Basi akapanda hadi pale mwanangu kupitia dirishani. Kaenda hadi juu. Bila kujali kuchafuka, bila kujali nini. Oa, akatoa ile begi ambalo juu kule naliwekaga begi langu huko huko juu ya roof. Chafu chafu imechafuka. Begi waga sometimes natiaga mazibo. Kaenda katoa hadi ile begi.
Mhm.
Kashuka nalo. Alijua atalikuta na vimbwanga.
Mm.
Mimi sina pressure, sina habari. Anafika hapo pale ndo alipochoka. Anambia leo umeweza kusave. Na save hivyo hivyo. Naondoka ila nitarudi.
Anakwambia.
Naondoka ila nitarudi. Leo si umesave, save hivyo hivyo. Ila naondoka na nitarudi. Bibi ananiambia, umeona? Anakwambia anaenda ila atarudi. Hatujui ni lini, hatujui.
Mm.
Nikamwambia hatujui lini, kwani alivyokuwa anakuja ulikuwa unajua lini? Sisi tushakuwa madira, kwa hiyo inabidi tuwe makini. Lolote litakalokuja kutokea, baridi tu Kwa sababu sisi tushaamua kuyavulia maji nguo, ni ndo tunayaoga ni.
Sawa. Mm. Lazima tuyaoge.
Kwa hiyo hapa kwani alivyokuwa anakuja alimwambia mtu?
Mm.
Sisi tulikuwa tunajua, hatujui. Na mimi huyu sijamuonea hapa sasa, ndio maana nimekuja kusave mazingira.
Mm.
Umemwonea wapi baby? Mchumba ni huyu. Nikamwambia huyu nimemwonea kule chini Park kule. Nashuka mimi, naenda zangu kumpeleka rasta kupanda gari, na yeye nashuka.
Mm. Mm.
Kumbe bwana ile miugeni yote ile, yule rasta yule ambaye alianza kuwa rafiki yangu
Ah. Mm.
ndio anayokuja nao na anafanya nao mawasiliano. Sijui umenielewa? Ila mimi yule rasta sikuweza kumgundua, ila nilikuja kugundua mwishoni sana.
Baadaye.
Kumbe wana mawasiliano na wao wale watu ili waje kunimanua mimi. Si unajua zile pasipo mimi kuelewa.
Mm. Mm. Wao wanapata kitu chao. Hatari hiyo.
Hatari baba.
Mm. Na ndio ndivyo mapolisi wote.
Wanakuwa wanawatanguliza kwanza mapimbi wao, wanakuwa wapeleleza
Mm. Mapolisi wengi sana hata hapa kwetu wanakuwa wanafanya hivyo sometimes.
Wana watu wao kwanza wanawatanguliza kwamba nendeni mkanunue pale.
Eh, nendeni mkanunue.
Wanawapa na hela nini.
Eh, wako mapolisi wetu nao pia.
Ni vizuri, lakini sasa unajua mimi ningewashauri ndio wapo pia wawatumie hao wao waliotumie waraibu wenyewe. Unajua kwamba kuna watu wengine wanavuta tu lakini hana njia ya kujitoa, ila ndo kiama kile kashakiingia, hawezi atatokaje, ila anahitaji leo kesho apate atoke.
Mm. Mm. Atoke. Mm.
Ni mimi nishakutana na watu wa design hii. Mtu analia kabisa, anakuambia mimi kiama hichi natamani tu nitoke, lakini ndo sijui nitatokaje. Ajui atokaje vipi, yale maumivu na ile arosto kuvumilia hawezi, maumivu ndio hivyo tu, afanyeje? Kwa hiyo unajikuta tu anavuta tu, afanyeje, anajiuliza atatokaje.
Mm.
Sasa unapompata mtu kama yule na kweli ana nia ya kutoka, na unapomtoa kwenye ile janga, ye mwenyewe sina imani kama atakuwa anasherehekea tena watu waendelee kufanya ile biashara ye huko yeye anaona. Ndo lazima atakuwa pia anapambana nao wale vichaa.
Sio, umenisema vizuri? Kwa hiyo serikali pia ikiwatumia watu kama wale pale, pia inakuwa ni rahisi sana kuiteketeza ili janga mtaani kwako au kitani kitaa kingine pia kwa ujumla.
Kitaa kingine.
Kwa sababu sisi tuna machaka mengi. Mimi nishatoka hapa nishaenda kuvuta madawa huko Mbagala, sijui ndani ndani Mbande ndani ndani huko kuyafuata madawa huko. Shatoka kijiji hichi unaenda kijiji kingine. Shatoka hapa mpaka Morogoro kufuata madawa huko famasiani.